Sisi kama kanda ya Serengeti tunaunga mkono kauli ya mwenyekiti wa chama taifa kwa 100%. Tunaunga kwa 100% kwa sababu ipi? Ni aibu kwa hili taifa kwamba wanaweza kuja watu na bunduki wameweka shingoni, wameshikilia bunduki na pingu, wakaingia kwenye basi wakamshusha raia wa Tanzania, wakaenda naye wanakojua wakiwa na magari. Kesho yake mtu aliyeshushwa kwenye gari hadharani, hadharani, mchana kweupe, mbele za watu, anapatikana ameuawa, alafu polisi bila aibu, bila aibu. Na hao viongozi wa jeshi la polisi sijui aibu wamepeleka wapi. Na hisi hawa viongozi wa jeshi la polisi wana undugu na Mungu, wana mkataba na Mungu, wana mawasiliano na Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Polisi wanasema mwenye taarifa za kutekwa kwa Kibao, Ali Kibao, wapeleke, kwamba hawajui kwamba alishushwa kwenye basi. Kesho yake na taarifa zikatolewa na chama kwamba kiongozi wetu ameshushwa, lakini polisi wanatoa statement, wanasema hawajui watu waliomuua kiongozi wa chama. Kama ni kweli vyombo vya usalama vya nchi hii havijui kwamba waliomuua kiongozi wetu Ali Kibao hawamjui, basi nchi hii si sisi tu wapinzani tulio kwenye hatari, hata nchi hii iko kwenye hatari. Dar es Salaam ni mji ambao wa kibiashara. Kama ni mji wa kibiashara, ni mji ambao una rasilimali watu na fedha za kutosha na wawekezaji wapo wengi. Kama wa majambazi anaweza kupita na silaha mkononi, asiwepo polisi hata mmoja wa kuwakamata, siamini hata sekunde moja kwamba waliomuua kiongozi wa Chadema kwamba serikali hiwajui. Siamini hicho kitu, siamini hicho kitu. Sasa kutokana na matendo ambayo yamekuwa yanafanywa na viongozi wa chama na wanachama wetu, tumesikia pale Sumbawanga viongozi wetu mpaka leo hawajawahi kupatikana. Dar es Salaam wakina Soka, tumelia wakina Ben Saanane, watu kibao Tanzania hii wanapotea. Serengeti tukijidanganya kwamba sisi hayatuhusu, tutakuwa tunajidanganya katika kiwango kikubwa sana, kwa sababu wenzetu wamekuwa wanapotezwa na inawezekana kesho ni zamu yetu. Kwa hiyo mimi naungana na ninaomba na ninaagiza viongozi wa mikoa kama ambavyo mwenyekiti ameagiza, waanze maandalizi ya kwenda maandamano Dar es Salaam. Tutaenda, aidha watuambie sisi hatuhitajiki kufanya siasa, na kama hatuwezi kuhitajika kufanya siasa, watuweke gerezani wafanye mambo yao, kwa sababu haya mambo yanaanzaga wakati wa chaguzi. Wamekuwa wanasema chaguzi huru hayatajirudia, mambo ya 2019 na 20, lakini dalili zimeshaanza kuonekana. Chombo pekee ambacho kinatoa hukumu dhidi ya mtu anayeshutumiwa kufanya makosa ni mahakama pekee yake. Mahakama imepewa mamlaka ya kutoa hukumu hata ya kifo, ambayo dakika ya mwisho rais anasaini hiyo hukumu.
Lakini nchi hii imegeuka leo, kuna vyombo vingine vimejipa mamlaka ya kutoa uhai wa watu bila kusikilizwa. Serengeti tuko tayari kwenda kuungana na wenzetu katika nchi hii wanaoumia na kupotezwa kwa Watanzania kufanya maandamano ili kupata mwafaka wa jambo hili. Tuko tayari kuuawa, kufungwa, kukaa gerezani humo mpaka haya mambo yaeleweke, maana hata sisi Serengeti hatujui ni nani anayefuata baada ya kiongozi wetu Ali Kibao kuuawa. Asante. Tuna imani waziri, IGP na wale viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, tuna imani wanajua nini kinaendelea katika nchi, na kama hawajui hawastahili kuwa ofisini, na kama wanajua pia hawastahili kuwa ofisini, kwa sababu wanapopewa zile ofisi wanapewa miongozo na namna ya utendaji kazi katika ofisi zao. Kitendo cha wananchi kuendelea kuuawa, kama kungekuwa na uwajibikaji kwa viongozi hawa, lazima kungekuwa wameshaondoka ofisini wenyewe bila kushinikizwa. Lakini kwa kuwa hawataki kuondoka wenyewe kwa sababu ya kiburi walicho nacho, tutaenda kuwashinikiza ili waondoke ofisini, kwa sababu tunajua wao wanajua na haya mambo wanayajua.